Upako, Katapila, Transformer, chuma cha reli, Chifu Mwampembe, Antony Lusekelo. Mungu amemteua kuinua watu hapa duniani kiuchumi, kiafya, kifamilia, kwa neema aliyopewa na Mungu kukufungua hapa duniani na uurithi ufalme wa mbinguni. Usikose kufuatilia mafundisho haya ya neno la Mungu kutoka kwa mkongwe wa Injili Tanzania, Antony Lusekelo. Namna ya kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo: fika Ubungo kwenye interchange kama unaelekea Buguruni, shuka Riverside upande wa kushoto, nenda mbele kidogo upande wa kulia. Hapo Riverside utaona njia kuelekea kanisani kwa mzee wa upako pamoja na bango kubwa likikuelekeza kanisa lilipo. Kumbuka ni Jumapili hii saa 1 asubuhi na kuendelea. Ungana na maelfu ya wana wa Mungu kumtukuza Mungu Baba kwa mzee wa upako.
Nitaombea kazi ya mikono yako isiathiriwe na mtikiso huu wa kiuchumi unaotokana na corona. Ninasema mtetezi wetu yu hai. Kwa kumaliza hiyo habari, tunasema mtetezi wetu yu hai. Mengi yatasemwa, mashindano ya maneno, mashindano ya hoja, lakini sisi tunasema mtetezi wetu yu hai. Na kuna maswali natembea najiuliza mimi mwenyewe nikiwa mwenyewe. Corona iliingia Tanzania mwaka jana, mtu mmoja alipatikana na corona Arusha, sijui nani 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 Mwakatobe. Tuliishi wakati wote tunasikia corona iko China, iko wapi, iko Marekani, iko wapi. Ilipotamkwa tu kwamba kuna mgonjwa wa corona Arusha, corona imeingia Tanzania. Yaani haikupita masaa matatu ikawa Dar es Salaam. Haikupita masaa matatu ikawa Mbeya, Arusha, sijui Dodoma, sijui Shinyanga. Jamani, hii corona inatembea na hilo neno kwamba imeingia. Tuliposema tu hapo hapo ikapata nguvu. Ni kweli duniani kuna ugonjwa ambao ukiusema tu unakuja. Kabla hujasema corona iko Arusha, tulikuwa ndio. Imekuja ya mara ya pili. Imesemwa tu. Vifo vikaanza. Utafikiri corona tukisema ndio inatembea. Tukinyamaza na yenyewe inanyamaza. Tuliposema tu corona mara ya pili imekuja ya pili. Hapo hapo tu tuliposema tu na kukubali. Hapo hapo ikaanza kazi. Twende pamoja taratibu. Tuelewana tu mimi na wewe. Tuliposema tu, mimi sikusema, waliposema wale wengine, mimi sikusema kwamba corona iko Tanzania, pale pale ikaanza kazi. Mitandao ikakamata ile neno likasambaa. Pale pale corona ikaanza kufanya kazi na hofu kubwa ikaangukia watu. Jamani, hivi tumesali hapa muda wote tulikuwa tunasalimiana. Leo maana tunasalimiana mnaninyanyapaa. Yaani kweli kote huko tulikuwa tunapeana mikono vizuri hapa supu ya samaki. Yaani leo kweli hii corona yani leo yani jamani ye wajamini wajamini wajamini. Unajua wanasema wataalamu hata hii hewa tunayovuta yote imejaa virusi wa TB. Hii hewa tunayovuta imejaa virusi wa TB. Afya ikitetereka tu utapiamlo, TB inakutandika. Ingekuwa ni kweli, kama ni kweli hii hewa imejaa virusi vya TB, tunaweza kujikinga sisi. Kama kweli malaria ingekuwa nafanya kazi kiasi hicho inaletwa na mbu, nani angepona hapo na malaria? Ingekuwa kila wiki inaugua malaria hapo. Ingekuwa kweli kipindupindu kinaletwa na uchafu, nani angepona Dar es Salaam hapo?
Nenda soko la Buguruni pale, palipokuwa pachafu. Nani angepona kipindupindu? Kuna nguvu ya ziada wapendwa. Amini usiamini, iko na sisi binadamu. Siku moja sisi tumetoka hapa na gari hapa, tunaenda kuchukua vifaa gani kule, Land Cruiser moja hapa. Natembea, kumbe jana walibadilisha tairi, hawakufunga stadi. Tumepaki kule Mbezi Beach kule, ndio ile tairi inakoropoka kwa ngoko. Tumetoka tuko toka Ubungo mpaka napita Mwenge mpaka Mbezi Beach kule, ndio na tairi stadi zikufungwa. Juzi tu hapo. Ingekuwa maisha yanategemea sisi 100 kwa 100, nani angepona? Nani angepona? Na malaria. Nani angepona? Wacha na kuona na malaria tu. Na TB ambayo hewa nzima imejaa virusi vya TB, nani angepona? Homa ya ini inaambukizwa kwa jasho. Akikaa kiti kwenye daladala mwenye homa ya ini unapata hapo hapo. Homa ya ini inaambukiza vibaya kuliko hata ukimwi. Akishika bomba mwenye homa ya ini ndio daladala au pota, akishika tu, akiacha jasho lake una homa ya ini. Nani angepona? Israeli na aseme sasa. Nani angepona kama sio Mungu kutusaidia? Nani angepona? Kwa kusema hivyo watu wasiseme kwamba au waseme sasa hapo kuna maana kuona haipo. Hata kansa ipo bwana, lakini hatuugui. Bwana we, hata homa ya ini ipo, lakini hatuugui. Hicho kiti hicho ulichokalia kanisani hapo, akikaa mwenye homa ya ini unapata hapo hapo. Akitoka tu unapata hapo hapo. Lakini hatuugui homa ya ini. Na homa ya ini haina dawa wala haina sui limao, haina sui kitunguu saumu. Nafuata corona ina kitunguu saumu, inakupiga nyungu, lakini homa ya ini haina kupiga nyungu. Ukipata ndo basi. Lakini maambukizi yake ni ya haraka na ni ya kishenzi na ni ya kikatili. Lakini tunadunda tu kwa maana Mungu yupo. Hata hao ambao wanajisifia kuvaa barakoa hawavai kwa uaminifu. Wanavaa barakoa lakini sio kwa uaminifu. Mimi jana nimeshuhudia watu fulani wako 14 wamevaa barakoa. Baadaye mke anavua anapandisha, anavua anapandisha. Hawavai kwa uaminifu. Sasa ukivua hivi, mimi na corona nikafanya, si imekufikia, unapandisha unapandisha nao, unafunika na ile barakoa, unafunika na hiyo corona yako. Nani angepona? Nani anavaa barakoa kwa uaminifu? Nani huyo? Nani? Na aseme nani? Nani? Ambaye baadaye utaona amevua, baadaye amevalia hapa. Huyo ndio wakati amevalia hapa, hiyo corona ilikuwa imeenda likizo. Imeenda likizo. Mimi nasema kweli kabisa kwa dhati. Hata elimu ya kunawa mikono bado sielewi vizuri. Na nawa mikono, haya, nikinawa mikono sasa ndio naenda wapi? Si ndio? Naingia kwenye ofisi mtu nimenawa mikono. Kwa hiyo nikishika ndio naacha corona pale au inakuwaje? Kuna ugonjwa mmoja ulitokea siku nyingi. Alafu corona barakoa mnavaa wote. Mtu yupo kwenye gari peke yake kavaa barakoa. Na anakuambukiza gari nayo na corona. Umekaa mita 1, 2, mbele ya mita 2 upate corona, si ndio? Mita 2 si moja. Sasa barakoa ya nini? Umevaa barakoa nisikuambukize, usiniambukize. Mimi navaa ya nini sasa umevaa tayari? Mimi msomi sana, sisemi kwa ufahamu wangu mdogo, nasema kwa ufahamu wangu mkubwa.
Ninaongea kwa ufahamu wangu mdogo. Hakuna mwenye ufahamu mdogo hapo. Mimi na ufahamu mkubwa sana. Duniani kama kuna watu wenye akili na mimi nimo, kama moja ndio mimi. Wao tuambia ukivaa barakoa na mwingine wote sasa kuna ugonjwa ulikuja hapa. Nisamee, nitausema. Ukimwi ulikuja hapa. Mkivaa na nile na wote wawili wanavaa moja. Akivaa moja si basi amwambukizani virusi wa ukimwi. Sasa mwenzako anavaa na wewe unavaa, sasa maana yake nini? Ndio. Sasa nani kitu mzee hapo nimesahau, si ndio ambayo nini nimesahau. Nikumbuka nitakwambia. Ndio. Corona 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 corona. Corona corona. Sasa tufanyaje? Lockdown. Lockdown mwenyewe. Na amekuzuia. Na amekuzuia, si lockdown mwenyewe, jifungie mwenyewe. Na amekuzuia. Sijifungie mwenyewe. Serikali imekataa kufungia watu ndani. Wewe unadhani kufungiwa ndani ndio majibu ya corona? Jifungie. Nani amekutuma uende? Kama kuna corona watu wafungiwe, jifungie mwenyewe. Nani anakuzuia? Mimi sitoki nyumbani kwangu, kuna corona. Nani anakuzuia? Siendi shamba, kuna corona. Siendi Kariakoo sokoni, kuna corona. Siendi sokoni, kuna corona. Kaa nyumbani kwako. Nani anakuzuia? Kuvaa barakoa ni lazima, vaa. Nani anakuzuia? Si vaa. Si ndio wapendwa? Jamani, Wakristo tujue wote, Wakristo wote tujue kuna corona. Baba mchungaji, baba askofu, funga kanisa lako, kuna corona. Nani akuzuia? Watangazie waumini wako ibada hazipo, mkae nyumbani, kuna corona. Nani akuzuia? Nani akuzuia? Mabasi ya sasa, wewe daladala twende kamba mbalimbali. Nani amekwambia upande? Umeona daladala imejaa watu wengi, kuna corona. Nani kasema upande? Nani kasema upande? Unasema sipande daladala, kuna watu wengi sababu ya corona, sipandi. Basi. Sasa mimi maskini, wewe kupanda bodaboda sina hela. Kuna usafiri wa asili Mungu alikupa. Babu yako, mzababu yako alikuwa anautumia. Tumia huo. Kuna usafiri wa asili babu yako alikuwa anautumia, tumia huo. Toka Kimara yako, unajua kazini natakiwa saa 3 asubuhi, toka saa 10 usiku. Huyo naenda mjini kazini. Sipandi mwendo kasi nini? Kuna corona. Nani anakuzuia? Nani atakwambia kwani tembea kwa mguu? Nani atakwambia? Mimi nafanya biashara feri, si ndio bana? Sipandi mwendo kasi, watu wanajaa, kuna corona. Maisha ni mahesabu. Amka saa 11 asubuhi. Unahitajika feri saa 3. Amka. Tembea kwa mguu mpaka feri, usipande mabasi. Brother, kuna corona. Wakati unasubiri tamko la serikali la kusema mabasi tukae sui nini nusu siti, kabla hawajatoa tamko, hilo tamko jitolee mwenyewe. Jilinde wewe, afya ni yako wewe, anza wewe kwamba nasubiri tamko la serikali kabla haijatokea ili nisipate corona, naenda feri kwa mguu. Nani amekuzuia? Huna fedha dada, sawa. Si una usafiri wa asili Mungu alikupa miguu, twende tukafanye kazi. Kusalimiana, na amekutuma tusalimiane. Si unakataa tu. Tuache ndio. Si ndio bana? Si ndio? Ha? We, msimkufuru Mungu.
Dunia ina magonjwa mengine hata majina hayana, kia tuugui. Dunia ina magonjwa hata majina hatuyajui, lakini hatuugui. Kuna homa ya malaria, ni ugonjwa mbaya. Homa nini? Eti homa ya malaria. Homa ya ini ni ugonjwa mbaya kweli, lakini hatuugui. Tusifanye mabingwa kama nyinyi wa Afrika, kama si wa Afrika ndio kabisa. Huko ambako kuna juzi Kenya pale wana lockdown tangu kuna imeanza, watoto hawajaenda shule, kadhalika na kadhalika. Viongozi wawili wakubwa wa kitaifa wamekufa pale. Wiki iliyopita kafa center moja wa kule kwa Wasomali, kafa Hamisi Sudan, kafa mzee mmoja alikuwa waziri wa serikali gani, kafa. Misiba miwili mizito, nchi ambayo ina lockdown, nchi ambayo inahimiza barakoa, viongozi wawili wamekufa. Wamezika asubuhi, yule alikuwa waziri wa zamani kule kwao, sio wapi Kisii kule, inafika saa 8 mchana yule senator wa kule kwa Somalia amekufa. Rais amehama kuzika huko hapo, akapanda msafiri mwingine kuzika mtu wa pili. Kenya kwenye lockdown. Afu nafikiri kufa kumeanza leo. Kufa kumeanza leo. Kufa si kupo tu. Kufa kupo tu. Kufa kuepukiki. Utaepuka kufa ukikubaliana na mimi miaka 120. Na hapo hata kama miaka 120 bado iko siku utakufa tu. Pamoja na miaka 120 lakini iko siku utakufa tu. Mungu atupe nini? Kwanza mimi naamini dawa za corona mimi naamini zipo. Ila sababu kuna watu maalum wa kutangaza. Hawa watu maalum wa kutangaza hawajatangaza. Lakini zipo. Ila nataka ndio mtu mmoja mpaka yeye aseme ndio tuseme zipo. Mimi naamini hizi dawa hizi. Mimi leo wakati nimeamka saa 12 asubuhi nikasikia kifua kizito. Nikachukua tangawizi yangu na nini ile sina ndimu sijui nani nimekunywa. Hii dawa angetamka mzungu, kwamba tangawizi inaponya na sijui na hii kujifukiza. Tukikubali mapema tu. Na mzungu anajua dawa ni biashara. Ta biashara kubwa zaidi ya silaha, dawa kama hii ya corona ni biashara kubwa. Lakini nakwambia Tebuye, ndimu inasaidia, tangawizi inasaidia, kitunguu saumu kinasaidia, pilipili inasaidia. Na wewe usitumie ndimu ukiugua, anza kutumia ndimu kuanzia leo. Heri nini si badala nini? Heri kuzuia kwa kuponya. Nyinyi mnaugua magonjwa haya ma corona kwa sababu nyinyi huwa hamlagi machungwa. Mnakunywa Coca-Cola, soda, sijui nini na nini. Matunda Mungu sikunya tena kwa bei rahisi yako 200 mnapitaga tu. Ndio. Sasa anzeni. Wakati mnasubiri mzungu aseme, nyinyi anzeni. Dawa ya corona ipo. Hata kuamini tu kwamba sifi nao ni dawa ya corona. Hata kuamini kwamba japo unasikia corona sio inaua, inaua. Sio mimi, nao ni dawa ya corona. Kuto kuliogopa tu ni corona, kuto kuliogopa tu ni dawa, tena ndio dawa kubwa zaidi ya limao, zaidi ya nyungu. Uoga mbaya. Upate mafua kidogo tu kaoma homa, ndio imeanza. Ni kweli uoga ni jambo zuri wakati mwingine, ni kujilinda, lakini sasa ule unaopitiliza sana huko ni kumkufuru Mungu. Ukizungumzia kujilinda hatuwezi. Hatuwezi kujilinda sisi na mambo yanayotuzunguka. Hatuwezi. Tunaishi tu kwa maana Mungu anaishi. Sisemi tuache kujilinda, lakini nasema msikufuru. Nasema msikufuru. Amen.
Amen. Amen. Msikufuru. Wala wewe usiogope. Dunia imesema kuna vita dhidi ya hii. Si vita mmesema. Si vita. Si vita. Si vita. Sasa vitani akifa askari 4 5, nini tatizo? Ndio kanuni ya vita. Corona haiwezi kutua wote. Ubavu haina. Ubavu haina. Tanzania ilipigana Idi Amin. Ndio Idi Amin. Tukamtwanga, wakamng'oa pale Jinja na Kampala na kule kwake kote. Unafikiri askari wa Tanzania hakuna waliokufa? Wako walikufa. Lakini sisi tuliangalia jibu la pamoja kwamba tumemshinda Amin. Tumemshinda Amin. Na mara nyingi hawa wanaokufa corona hawa na mtakao kufa corona, mlikuwa na shida zenu siku nyingi. Corona imepitiamo tu. Imemalizia tu muziki. Ndio. Ndio. Ndio maana sasa corona inaua wazee, ni wenye kisukari, wenye HIV ndio wanashambuliwa sana, wenye magonjwa ya moyo na walevi. Na walevi imeandikwa pale, na walevi. Kwa inamalizia tu, lakini mtu mwenye afya yake timamu kabisa. Wapi na wapi? Wapi na wapi? Wapi na wapi? Na mzee yule ambaye afya yake mgogoro. Maana mtu akishakuwa mtu mzima ile kinga inashuka sababu ya umri. Tena umri ule wa miaka 70. Ungekuwa ni umri unaokili wa miaka 120, kinga ingekuwa juu. Sasa anaishi hivyo. Anaishi hivyo. Anamtazama wa miaka 120. Magonjwa ya corona unawashambulia hasa wamehesabiwa pale pa, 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 pa. Kwa hiyo corona inamalizia, ni kama sema corona inatafutiwa kesi. Mtu alikotoka na magonjwa yake unampiga tu kibao pap chini. Ameua. Jamani jamani. Nimempiga tu kidogo tu hivi. Au umeua. Ndio. Ndio. Nasema hivi. Katika vita kufa watu ni lazima. Wako watakao kufa. Lakini haijawahi kutokea duniani ugonjwa ukamshinda mwanadamu. Haijawahi kutoka duniani ugonjwa ukamshinda Mungu. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Kwani huko ambako wamejiweka lockdown hawafi? Kuna mahali wanakufa watu corona kama Marekani, kama China, kama Italy. Watu wanakufa huko. Sisi hapa wanakufa watu watatu wanne, mnashtuka. Na walikuwa wadhaifu. Mnashtuka nini? Nafikiri kama corona ilikuwa inaita walemavu afadhali. Si watu wanakufa wanawahi nani city kule. Wametangulia mbele ya nini? Sasa kuna shida gani mbele yake? Kuna shida gani mbele yake? Ujinga tu. Mtu mzima unaogopa kufa. Ni upumbavu. Ya mtu mzima unatangaza dunia imeharibika, dunia haikaliki kwa sababu ya watu wanakufa. Wewe ni mpumbavu. Wewe una lako jambo. Wewe una lako jambo. Yaani ndio. Nasema kweli kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tujiandae kisaikolojia maana kifo kipo tu. Sasa mimi naamini wanasema Tanzania kuna corona. Eh bwana, sio tu kuna corona, kuna kansa.
Tanzania kuna corona inaua. Sio tu kuna corona inaua, kuna malaria inaua. Afu hii zana ya kutangaza ugonjwa wa mtu mlipata wapi? Katika miko ya udaktari usitangaze ugonjwa wa mtu. Kwani wa corona mnawatangaza? Mnataka watangaze wa corona kwa nini? Miongoni mwa viapo madaktari waliapa ni kutokutangaza ugonjwa wa mtu. Si ndio? Kwa nini unataka tutangaze ugonjwa wa mtu? Kama kutangaza akaitangaze mwenyewe kwa familia yake. Ugonjwa wa mtu ni siri, ana corona nini siri, mnamtibu basi. Hivi wewe hata ukiwa kibinadamu kila siku jamani watu 70 wamepatikana corona, 10 wamekufa, mimi naitwa waziri wa afya, anakwenda. Kesho anakuja tena, leo jamani wamekufa 40, leo 50 kwa corona, 70 wamepona, 70 wanaendelea matibabu, anaondoka kwa TV. Kesho tena jamani leo wamekufa 300, kesho hey! Afu anaenda kesho jamani leo wameambukizwa 150, 400 wamekufa. Ana hey! Maneno yanaumba. Wewe kila siku unatubia waliokufa, na kesho njoo tena wamekufa 70, wamezaliwa 200,000. Afu ndio nenda tutakuwa na watu wa maana. Ndio. Na kama kuwatangazia watu wenu, watangazeni basi na wa malaria. Na wa malaria bila kusahau, wa malaria walipata 70, 70 wamekufa, Njombe wamekufa 7, Tabora wamekufa 12, wa kansa kule Ocean Road wamekufa 7, alafu ndio hawa corona mtakuwa mwatendee haki. Hamwezi kila siku mnatangaza watu wamekufa. Unajua habari mbaya zina nguvu zaidi ya habari njema. Babangu mzazi mwaka 95 alifariki. Alikuwa na rafiki mmoja aliitwa Mwasimba. Mwasimba alikuwa anaumwa na baba anaumwa. Mwasimba alikufa Jumatatu. Baba akasikia habari Mwasimba amekufa. Babangu mzazi akasema, Mwasimba amekufa. Sasa na mimi nanzika kesho kama ndio hivyo. Na kweli Jumatano saa 2 usiku yule mzee alikufa. Na hata ukienda pale kule kwao kule Tukuyu, kaburi la Mwasimba liko hapa, la babangu mzazi liko hapa. Kitendo cha kusikia rafiki yake Mwasimba amekufa, akaja naye kuishi naye. Ndio. Ndio. Sasa hatuwezi kusema kwa sababu kule wazungu wanataka takwimu ndi wao. Sisi tuna akili zaidi ya wazungu. Na akili sana. Na mwisho na ngozi nzuri sana zaidi ya wazungu. Na mwisho na nywele nzuri sana zaidi ya Wagiriki, zaidi ya Wajerumani. Katika jina la Yesu aliye hai. Yeah! Yeah! Pua ndio kabisa. Pua moja safi kabisa, haisikii mafua. Haibani bani, hamna. Pua moja babu kubwa. Ndio. Ndio. Raha jipe mwenyewe bwana wewe. Kusubiri wazungu ufagilie, utajifagilia matakataka. Sisi tuko bomba. Sijui wewe, mimi nimejihesabu hivyo. Mimi nina akili zaidi ya wazungu. Nasema hatuwezi kutangaza magonjwa ya watu hadharani. Kwanza waliopo unawazoofisha, watatu taaluma inakataa. Huu mwiko wa kutangaza ugonjwa kwamba ugonjwa ni si daktari na mgonjwa wake mliuvunja lini? Mwende mkaapishe tena madaktari. Kwamba sasa mtapata kiapo maalum cha kutangaza magonjwa ya corona. Ndio. Haya. Mimi nasema hivi, ngoja sikiliza kwanza. Kama corona ni vita, jeshi lolote ambalo halina umoja haliwezi kushinda hiyo vita. Sifa ya kwanza ya jeshi ambayo inatarajia kushinda ni umoja. Umoja katika imani, umoja katika maungamo, umoja. Sifa ya pili ni nidhamu, na zingine zote. Lakini hizi nadhani za msingi. Jeshi lenye umoja, jeshi lenye nidhamu. Kwamba anayetoa amri ya mashambulio ni kamanda wa kikosi, mkuu wa kikosi. Ndio anaamrisha majeshi.
Jeshi ambalo lina figisu figisu haitashinda vita. Hapa kamanda amekosea, amesema tu uniform hizi amekosea kamanda, hapa angefanya hivi, hiyo jeshi haitashinda. Maana halina nidhamu. Wewe askari kama wewe unaitwa ni msaliti. Kanuni ya jeshi linakuua. Umesaliti kiapo. Ndio. Kwa jeshi lenye umoja na yenye nidhamu, rahisi kushinda vita. Hata kama adui yako ana silaha nzito zaidi ya wewe. Kitendo cha wewe kuwa na umoja, mnaweza kushinda hata jeshi kama lina silaha nyingi kuliko za kwenu. Kama mna umoja, kama mna nidhamu. Kamanda ndio anaamuru majeshi. Kamanda anasema nyamazeni. Mkuu wa kikosi anasema tulieni. Hivi na hivi, jeshi hilo litashinda. Sasa kama vita Tanzania ina vita vya corona, ili waweze kushinda vita hii, lazima msemaji wa jeshi hili ambalo linapambana na corona, jeshi la Tanzania kwa umoja wao, rangi zao, lazima Watanzania wawe wamoja. Na msemaji kwa niaba ya jeshi hili awe mmoja. Ndio. Jeshi hili lazima liwe moja. Na msemaji wa jeshi hili lazima awe moja. Kamanda moja. Sio jeshi na makamanda 70, haitashinda. Kila mmoja anajipa ukamanda, hamtashinda. Kama kuna mahali kuna ufa katika jeshi, wajibu wa kila askari ni kupeleka information kwa mkuu wa kikosi kwamba hapa pana tatizo, mkuu shughulikia. Hapa tukifanya uzembe tutapigwa na maadui. Sio kila askari ajitokeze kwa msemaji wa jeshi. Hilo jeshi itaandikwa. Ndio kanuni ya umoja, ndio Biblia. Ndio Kristo. Ndio Kristo. Ndio Kristo. Ndio Injili. Mahali ambako watu waongee lugha moja, ujenzi wa Babeli huo uendelee. Babeli ilisimama kujengwa, kitabu cha Mwanzo 36. Maana walikuwa hawasemi lugha moja. Hawasemi lugha moja. Familia ambayo baba na mama hawaongei lugha moja haitakuwa na amani, haitashinda, haitafikia malengo ya utajiri, haitafikia au malengo ya kusomesha watoto, haitafikia. Lazima familia ambayo baba na mama wanaongea lugha moja. Amen. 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 Kwa hiyo hamwezi kushinda vita ya corona kama mna wasemaji 50. Kila mtu ni msemaji. Kila mtu anatumia ubavu wake kusema. Hii vita hamtaishinda. Sasa katika vita ya corona tunasema msemaji wa vita hii ya corona, corona ipo au haipo, msemaji wetu mkuu awe ni serikali. Msemaji mkuu wa vita ya corona ipo au haipo, iwe serikali. Kama mzee upako na taarifa kwamba corona ipo, nitumie nidhamu ya kijeshi kumwambia daktari wa wilaya ya Ubungo, "Wewe bwana, daktari, naona kama daktari ile information aipeleke kunako husika, takwimu zikusanywe, afu msemaji wetu ambao ni serikali aseme kwamba kwa takwimu hizi corona ipo." Lakini kama Tanzania hatuna corona, ila watu wetu moja moja corona wanayo, kama vile moja moja na malaria, mgea na kansa, mgea na kifua, mgea na TB. Lakini sisi kama nchi hatuna corona, ila ipo kwa watu wetu moja moja, moja moja, mbili, tatu. Wewe ukiniambia tu wagonjwa wa corona wako wengi, wako wengi katika watu wangapi? Kuna hospitali Dar es Salaam hapa inaweza kuguza katika watu wangapi? Katika watu wangapi? Katika watu wangapi? Leo tumepokea wagonjwa 2000 Muhimbili wa corona. Katika watu wangapi? Katika watu wangapi? Sikutishana tu. Leo Muhimbili wako wagonjwa wa corona 3000. Katika watu wangapi? Wako Dar es Salaam. Dar es Salaam ina watu milioni 6. Watu 2000 kuugua corona ni kama tone la maji ndani ya bahari.
Ungeniambia Dar es Salaam ina watu 500,000 au milioni 1 wana corona, ningekuelewa. Tena kwa mbali sana. Kwa mbali sana. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Katika watu milioni 6 walioripoti kwenye vituo vya afya na Muhimbili na kadhalika na kadhalika wenye corona 3,000. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Maana nia ya corona ni ovu. Wangetamani Dar es Salaam kila siku tuna wagonjwa 300,000, 500,000. Mngesemaje ingefikia hapo? Mngesemaje? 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 Msioamini Mungu nyinyi. Mngesemaje msimwamini Mungu na nguvu zake? Ndiyo. Na wewe ni miongoni mwao. Hawa wasioamini Mungu na nguvu zake. Kama Muhimbili ingepokea kila siku wagonjwa 5,000 wa corona, wangesema nini hao? Wangetangaza mapinduzi ya nchi yao. Kwamba serikali ya sasa imeshindwa kuwajibika, ijiuzuru. Hawa. Kama Muhimbili wangepokea wagonjwa 5,000 kila siku wa corona, hawa. Au wangekufa mawaziri 7, hawa wangetangaza serikali ijiuzuru. Hawa wasioamini nguvu za Mungu. Kwa lugha nyepesi nasema wana nia ovu na nchi yetu. Au wanaoitukuza corona zaidi ya nguvu za Mungu, wana nia ovu na nchi yetu. Wana nia ovu na amani na utulivu wa watu wetu. Maana watu wakiwa waoga, watu wakiwa na hofu hawatafanya kazi. Hofu ni shetani. Hofu ni ibilisi. Hofu ni miongoni mwa nyenzo za kuzimu za kuwapiga watu. Ndio maana Mungu kila siku asubuhi kauli yake ya kwanza anasema usiogope. Soma Biblia baba askofu au baba mtume na nabii, soma Biblia. Kama kuna kauli ambayo Mungu anairejea kila siku asubuhi katika Biblia ni neno usiogope. Neno usiogope Mungu anarudia kila siku asubuhi. Limeandikwa zaidi ya mara 300 katika maandiko neno usiogope. Maana Mungu anajua hofu ikimkuta binadamu ndio kuishi na hii. Mungu anajua nguvu ya hofu. Kwamba hofu ina nguvu. Ikimkuta mtu hofu unammaliza. Ndio. Simba huwa wanakuwa 10. Nyati 200. Mbinu ambayo huwa anatumia simba kukamata nyati ni kuwaogopesha. Simba huwa, wewe fuatilia, kuna wakati wanakosea mahesabu, wanakwenda tu, huwa wanapigwa na nyati simba kwa unaonea huruma, wakosea mahesabu ya kuwinda. Wanapigwa mpaka unawaonea huruma wale simba. Wanatandikwa na nyati hao mpaka wanakufa. Kwa simba anachofanya, wanakuja kimya kimya afu wanawashtua. Oh! Nyati wanaingia uoga. Wanaanza kuja mmoja anajitetea kwa simba ndo anatafuta mdhaifu, anakamata anachinja. Anapoanza uoga anawasambaratisha. Nyati wakiungana hivi huwa wanapiga simba mpaka anakufa. Na simba anajua hilo. Kwa hiyo anawatisha. Kaangalie leo ile nini documentary ya wanyama. Kaangalie. Anawatisha kwanza. Alafu kaangalie ile ambayo simba amepigwa, alikosema hesabu kuwatisha. Akawaacha wewe mmoja. Ndio, uoga ni shetani. Uoga uondoe utulivu. Na mtu akikosa utulivu wa moyoni anaamua vibaya. Sasa atachafa acha. Hey, sijui ndio corona. Akati mwaka jana ulikuwa unapiga chafya, mwaka juzi, mwaka uliopita. Sasa tunasema hivi. Mimi sihimizi watu wasivae barakoa. Lakini nasema kuna mahali binadamu wanaishia, tunamhitaji Mungu. Tusikufuru Mungu. Na mimi nafahamu. Tena nafahamu sio kidogo, nafahamu. Na hili ni jaribu la Magufuli. Utafikiri yeye ndio ameleta corona. Ni jaribu lake. Jaribu la Kambarage lilikuwa vita ya Kagera. Kama leo ungemuuliza Kambarage kitu gani kilikusumbua katika uongozi wako, angesema vita vya Kagera. Ndio ilikuwa pigo la mwisho la shetani kuipiga nchi hii, vita ya Idi Amin. Ukiacha vya makaburu kadhalika na kadhalika. Lakini jaribu la Magufuli ni corona. Ni corona kwamba ameileta yeye. Yaani watu wanavyotuhumu utafikia ameleta corona yeye. Biblia inasema kitabu cha Danieli. Maadui wa Danieli walimtafuta Danieli kila mahala, wakamtafuta kila mahala, wakamkosa.
Hali rushwa, ana nidhamu, ni mchapakazi. Wakasema huyu hatumpati kwa makosa, tampata kwa habari ya Bwana Mungu wake. Sasa Magufuli John, ukimtazama kwenye madaraja 100%. Nidhamu ya fedha 100%. Matumizi ya fedha ya serikali 100%. Mikataba isiyo na maslahi ya taifa kapata 100%. Kutunza rasilimali za mbuga za wanyama 100%. Umoja na usalama wa nchi kapata 100%. Ndio. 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 Ukusanyaji wa kodi 100%. Na mengine mengi tu 100%. 100%. Na hizi tiki za 100% zilizopata zote, kuna watu wameumia. Wafanyabiashara wasiolipa kodi waliumia sana, na wana maswaiba wao serikalini. Wana marafiki zao, wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa wakuu wa vyombo vya usalama, wengine wana marafiki zao. Ndio. Tunafahamu wafanyabiashara wengi wakubwa. Wengine biashara zilikufa. Wafanyabiashara wakubwa wote wakopa kodi wote. Makontena yalikuwa yanatoka pale bandarini pale, kama nchi inaongozwa na vichaa. Makontena kibao, watu wanakopa kodi mamilioni. Watu wana maumivu wale. Mikataba yote ya kijinga ikiwepo ya mradi wa bandari ya Bagamoyo, waliosaini mkataba ule na wenye mkataba ule hawampendi Magufuli. Mikataba ya kishenzi ya shirika la nyumba NCCF, wanakwenda kufanya vikao Dubai na wapi huko, alifuta. Safari za Ulaya alifuta. Hawa watu wako wana maumivu na Magufuli, wana maumivu na Magufuli. Walikuwa wamekosa sababu watamshambulia wapi. Hasa wamepata mahali pa kumshambulia. Wameona kwenye madaraja hamfikii, ujenzi wa nyumba za walimu hamfikii, mishahara ya walimu haimfikii, kote kule kote hawapati. Nasema kweli katika jina la Yesu aliye hai. Utakayesema najipendekeza, ewala. Lakini nasema hii yote hii ni vita wanamtandika ya Magufuli. Tunafahamu Jakaya alipata mtihani mkubwa sana wa Exlo na Dawa Sisui Richmond, mpaka serikali yake ilianguka. Waziri wake mkuu alijiuzulu Lowassa kwa kashfa ya Richmond na kadhalika. Ulikuwa ndio mtihani wake. Huyu mtihani wake ni corona. Kwa sababu watu wanaongea kuhusu corona, utafikiri corona alileta Magufuli. Nani anakuambia? Hakuna mtu yote mwenye huruma na watu kama rais wa nchi. Yeye ndio baba. Yeye ndio baba. Lakini hawezi kurupuka kwenye maamuzi au kwenye matamko. Urais, rais ana taasisi yake. Urais ni taasisi. Lazima afuate taarifa rasmi kwenye vyanzo rasmi ndio atoe matamko. Sio apate taarifa kwenye mitandao. Atakuwa rais wa ajabu sana, anaongoza nchi kupitia mitandao. Wa ajabu sana, apata taarifa kuhusu nchi yake, kuhusu ugonjwa wa corona kupitia mitandao. Rais gani? Lazima atumie vyanzo rasmi vya kisheria. Vikimpa taarifa ndio pale anaweza kutoa maamuzi na matamko. Sasa mpaka ujue ufahamu taarifa zikoje, haiwi leo, haiwi baadaye. Inaweza kuwa wiki moja, mwezi mmoja. Ni jambo la nchi. Ukiamua vibaya watu wanaweza kufa zaidi. Ndio. Watu wakafa zaidi. Wenye akili wanasema tumpe rais wakati wa kufikiri na watu wake. Sisi huku tuendelee kupiga nyungu wakati rais wetu anatafakari, wakati rais wetu anafikiria afanye nini. Na rais wetu Mungu ambariki John Magufuli, na Mungu amtunze, na Mungu amlinde. Alipotokea zalini juzi, sikutegemea nitamuona vile. Nilitegemea nitamuona rais aliyechanganyikiwa, aliyehamaki, rais ambaye moyo wake hauna amani. Lakini kashangaa kumuona John mwingine amecool, takia kuna kinachoendelea. Akiwataka Watanzania wamwamini Mungu, Mungu. Akisisitiza kama yeye utafikiri ametuzidi, hata wachungaji ametuzidi imani. Hata maaskofu ametuzidi imani Magufuli kuhusu Mungu. Muaminini Mungu, anasema John. Mumuombe Mungu. Jamani, nguvu za Mungu zipo. Maana kiukweli dawa hamna, haya yote sio haya, ndio. Kuwafungia watu sio majibu. Anasema kwa dhati kabisa, ametulia. Hana amani. Sikutegemea kumwona katika hali ile. Nilibarikiwa sana kumpata rais ambaye anasema muaminini Mungu, mumtegemee Mungu. Mumtegemee Mungu. Kwa maana Biblia inasema hivi, jambo la kushindaniwa likitokea, kitabu cha Mithali, Selemani anasema jambo la kushindaniwa likitokea, la kushindaniwa, usitolee maamuzi haraka, utakosa cha kufanya hatima yake. Jambo linashindaniwa na Wamarekani na Wachina na Warusi, linashindaniwa kuhusu corona. Marekani anasema ya kwake, wale wakubwa. Marekani anasema ya kwake, Mrusi ya kwake, China na kwake. Sisi wadogo lazima tuwe waangalifu sana kutoa maamuzi. Linashindaniwa jambo hilo. Selemani anasema usitoke haraka kuitolea maamuzi, maana linahusu maisha ya watu, uhai wa watu. Uwe mpole kwanza, maana ukisikia risasi ukikimbilia huko ndo zinatokea huko. Ukisikia risasi tulia kwanza, kaa kwenye handaki. Zinatokea wapi? Zisome, ndio unainuka kusonga mbele. Sio nakimbia, kumbe nakimbia ndio zinatokea huko huko. Unauawa. Ajali nyingi zimeua watu wengi. Gari inapobiringika kutu, mtu anataka kuruka. Wanaoruka ndio wanakufaga. Wanaokaa kwenye gari wamefunga mkanda, wengi wanapona asilimia kubwa. Utulivu katika jambo zito ni jambo muhimu sana. Sasa hapa sio jambo la corona tu. Hapa kuna siasa, kuna mambo ya uchumi. Kwa hiyo hii vita ya corona sio kubwa kiasi hicho. Hii ugonjwa wa corona sio mbaya, lakini siasa imo humo humo, uchumi umo humo, tunataka waliopigwa pigwa na Magufuli. Tutaona sasa. Magufuli amefanya mambo mazito, watu hawampendi. Wote wale wana maumivu wampata mpa kusemea penye nini? Corona, huyu Magufuli anaua watu. Corona hii, corona hii, corona. Hakuna lolote. Hakuna lolote. Na mimi nasema katika jina la Yesu aliye hai. Naitwa Chifu Antony Lusekelo Masandue. Ndio mjukuu wa Mbenyange, mhubiri wa miaka mingi katika nchi ya Tanzania. Corona taishinda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Kama ambavyo tuliishinda corona mwaka jana, tuliishinda mwaka jana. Hata wanaosema sema ni wanafiki wakubwa. Kama Magufuli asingesema hakuna lockdown, hizo kampeni za mwaka jana wangefanyia wapi? Na sasa wana wabunge bungeni wangefanyia wapi? Magufuli alisema hakuna corona, hivyo wakafanya kampeni zao na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mpaka nyinyi leo mnafanya biashara angalau mna hela. Sababu ya John alikataa kutufungia. Alipata shinikizo kubwa la wanasiasa na wengine na kadhalika, alikataa. Watu wanataka John wamwaibishe afunge miradi ya barabara, ndio lengo lao. Afunge miradi ya madaraja, ndio lengo lao. Ili 2025 wapate mahali pa kumpigia, bana nchi itasimama. Wana nia ovu. Mimi nasema kweli. Mwaka jana nilisema kama hivi hivi kwamba corona imefia Iringa. Na baada ya pale corona, kama kuna mgeni aliomba Mungu wake naye haleluya, sawa. Mimi sasa kila mtu amsifie Mungu wake. Mimi sisemi tuliomba, sasa niliomba.
Na Mungu wako akanisikia. Na uliomba Mungu wako alikusikia. Sawa. Na uliomba Mungu wako akafanya nini? Akakusikia. Na mimi niliomba Mungu akafanya nini? Akanisikia. Sasa mimi siwezi kumtia shukrani Mungu wako. Nampelekea asante Mungu wangu, na wewe mpelekea asante Mungu wako dhidi ya corona. Wewe sio kusema mzee anajiinua eti yeye ndio aliomba corona ikapotea. Na sasa kila mmoja aliomba kwa, walisema ombeni kila mmoja kwa Mungu wake na dini yake. Mimi nikasema corona imefia Iringa Mwembetogwa. Inakuja leo ambapo bado sijaiona. Mama, magonjwa yako duniani bwana. Hey, corona corona. Wembe ni ule ule. Wembe ni ule ule kuomba. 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 Wembe. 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 Wembe, wembe. Wembe. Wembe ni ule ule kuomba. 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 Kuomba. Sasa kwa sababu mwaka jana tulimshinda bwana corona, nasema tuendelee kuvaa barakoa kama wanavyozungumza wataalamu na kadhalika na kadhalika. Lakini nakuomba sana mtu wa Mungu usiogope. Roho ya uoga na hofu dhidi ya kifo na corona, mtu wa Mungu jiepushe na hiyo hali. Daudi mfalume alisema wakati wanatilia mashaka imani yake na uwezo wake dhidi ya Goliath, wanatia mashaka uwezo wake wa kumpiga Goliath, wenzake kina Sauli na kaka zake, kwamba wewe huwezi kumshinda Goliath, huwezi. Ni mzoefu huyu wa vita, amekaa vitani miaka mingi, huwezi kumshinda, huwezi, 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 huwezi. Corona hii ni mashindo wakubwa. Corona inapiga dunia, huwezi, hatuwezi. Wapendwa, mzee upako, wakati wanasema ukimwi una dawa, nimekuombea wenye ukimwi hapa madhabahuni, virusi walinyamaza na wamenyamaza mpaka leo. Mimi nimekuombea kwenye madhabahu hii wanawake ambao vizazi waling'oa, leo wana watoto wanaitwa kina Ibrahim, wako Kibara hapo. Mwanamke ambaye hana mirija amekuzaa baada ya maombi. Mimi Antony Lusekelo nimekuombea watu wenye kansa, wewe shahidi. Wengine wako kule nje hawajui, lakini wewe unajua. Walipona hapa madhabahuni. Ile power mimi ninayo. Hata leo sidhani nimeamka kuongea corona, nimeibuka tu, nimetumwa na Mungu. Sababu jambo hili limetamalaki dunia, limetawala katika nchi hii. Labda tuliseme lione aibu, lituache huru tuendee kulima mazao yetu, lituache huru tuendee kufungua saluni zetu, lituache huru tuendee kufungua maduka yetu ya Kariakoo na Mlandizi na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Lituache huru. Na kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu, najua naongea Kiswahili nikiwa Dar es Salaam, lakini hapa naongea nikiwa China, nikiwa Italy, naongea hapa nikiwa niko Japan. Shetani anajua lugha yangu, lugha ninayoongea. Madunia nzima Mungu ni mmoja, shetani ni mmoja. Shetani anaelewa naongea nini, na anafahamu Mungu aliyenituma, anafahamu mafuta ambayo Mungu alinipa ya Roho Mtakatifu. Ninaamini katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumeingia mkataba na shetani kwamba ataendelea kuheshimu kauli yangu mpaka siku parapanda itakapolia. Huo ni mkataba wa mimi na shetani. Ataheshimu kauli yangu, ataheshimu ninayoyasema. Hatuna mkataba wa kuvunia heshima mimi na shetani, hatuna. Kwamba kwa mamlaka ulionayo na kazi ambayo Mungu amekupa nitakuheshimu, na kama hawezi kuniheshimu ataona cha mtema kuni. Mimi naitwa Antony Lusekelo, Chief Masandobe.
Mzee wa upako, Caterpillar, Transformer, chuma cha reli, Chifu Mwamutembe, Antony Lusekelo. Mungu amemteua kuinua watu hapa duniani kiuchumi, kiafya, kifamilia, kwa neema aliyopewa na Mungu kukufungua hapa duniani na uurithi ufalme wa mbinguni. Usikose kufuatilia mafundisho haya ya neno la Mungu kutoka kwa mkongwe wa Injili Tanzania, Antony Lusekelo. Namna ya kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo: fika Ubungo kwenye interchange kama unaelekea Buguruni, shuka Riverside upande wa kushoto, nenda mbele kidogo upande wa kulia. Hapo Riverside utaona njia kuelekea kanisani kwa mzee wa upako pamoja na bango kubwa likikuelekeza kanisa lilipo. Kumbuka ni Jumapili hii saa 1 asubuhi na kuendelea. Ungana na maelfu ya wana wa Mungu kumtukuza.